Leo nimeamua kufika hapa kufanya ziara, lakini ziara hii nimeambatana na kundi la wafanyabiashara ambao walipisha ujenzi pamoja na ukarabati, na wafanyabiashara hawa wamewakilishwa na viongozi wao. Kwa hiyo tuna viongozi hapa wa machinga, tuna viongozi wa soko kuu ambalo liungua moto, lakini kuna watu wa viatilifu, kuna watu wa vigoli. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati anatoa pesa alisema soko hili la Kariakoo lililoungua moto na lile jipya linalojengwa linavyoenda kukamilika, inabidi lizingatie na kuchukua makundi yote ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona na wataalamu wetu wametueleza kule. Yapo maduka ya watu wa hali ya chini ili waweze kulipia bila shida yoyote, lakini yapo maduka ya watu wa kati na watu wakubwa ili mzunguko wa fedha uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini lingine la pili la muhimu, nimeamua kuja na wafanyabiashara hawa ili waone kinachoendelea, lakini niweze kuwaomba pia hawa viongozi ambao leo wamefika hapa. Mheshimiwa Rais ameelekeza wafanyabiashara wote katika jiji letu la Dar es Salaam na kwenye miji mingine mikubwa tuhakikishe tunafanya biashara kwenye maeneo rasmi. Lakini katika siku za hivi karibuni ndani ya mwezi huu, na mimi juzi nimepita eneo la Mkunguni, lakini na Tandabti, kumekuwepo na malalamiko, wakandarasi wetu wanapata shida kuingiza magari na kuchukua bidhaa. Inapofika nyakati za mchana mpaka jioni saa 1, wafanyabiashara wote wanakuja na kupanga barabarani. Na kwa sababu nimekuja hapa na viongozi wa wafanyabiashara, nyinyi muone kinachoendelea, lakini ni lazima tuwakumbushe wafanyabiashara na kuwaeleza maelekezo ya serikali. Serikali hii haitaki kugombana na wananchi wake, inataka iwe ni serikali ambayo inazungumza na wananchi wake, wanakubaliana na wao wanaenda kutekeleza. Sasa kwa sababu nyinyi viongozi mpo, mimi nitoe maelekezo na niwashukuru viongozi wa wamachinga, lakini na nyinyi viongozi wengine kwa makundi yote niliyoyataja, mmekuwa mkitusaidia sana na kuhamasisha wafanyabiashara wenzenu wabaki kwenye maeneo rasmi. Nitoe wito na maelekezo sasa leo, kwa sababu na nyinyi mmeona kazi inayoendelea, na nia ya serikali ni kwamba maeneo haya yawe wazi, mkandarasi atekeleze kazi zake bila vikwazo vyovyote, ili kazi hii iweze kukamilika kwa wakati na sisi tuweze kuwarejesha kwenye maeneo mliokuwa mnafanyia biashara na muweze kufanya biashara zenu.